Masuala yaliyoibuka katika kikao cha kuwahamasisha washikadau kwenye kaunti ya Vihiga kuhusu mtaala huo mpya wa elimu ambao unazidi kushika kasi nchini. Zoezi hilo ambalo linaendelea kwenye kaunti zote nchini linalenga kutoa hamasa kwa wazazi na walimu pamoja na kuelimisha washikadau kuhusu namna mpito wa CBC unavyotekelezwa kwa wanafunzi wa gredi ya 10 watakaojiunga na shule za upili mwaka ujao. Katika kaunti ya Vihiga, shughuli hiyo iliandaliwa kwenye shule ya upili ya wasichana ya Mbihi na kuongozwa na maafisa kutoka Wizara ya Elimu, huku mkurugenzi wa elimu kwenye eneo hilo David Koech akisifia hatua zilizopigwa katika kutoa hamasa kwa wazazi kuhusu mtaala huu mpya wa umilisi wa CBC.
The addressing of this here.
Changamoto ambazo zinapata wazazi ni ule mfumo wenyewe ni ghali mno ukilinganisha na ule mfumo wa zamani, kwa sababu ni mambo mengi yanahitajika kwa ajili ya huu mfumo kufanya nini, kutekelezwa. Na jambo la pili ni kwamba kuhusu mambo ya tuseme madarasa, ndio ingawa madarasa serikali imejaribu juu na chini kuweka madarasa, lakini madarasa bado hayajatosha kwa sababu ile idadi ya wanafunzi ni wengi.
Most of us, most of the parents, most of the stakeholders are really feeling that they want to know exactly how our CBC curriculum is being implemented in our schools. There are so many questions they have been asking us in the field, and I'm very happy at least our facilitators today who have come all the way from Nairobi has really tried their best to answer their questions. They are now understanding what CBC is, and all our students, all the stakeholders now are capable of even now retrieving exactly what they are supposed to be coordinating with their kids at home.
Namna.